Uongozi wa Young Africans umesema kwamba umepeleka mkataba wa kiungo wao Bernard Morrison kwenye shirikisho la kimataifa la soka, nazungumzia FIFA pamoja na shirikisho la soka Afrika yani CAF, ili waweze pia kuamua suala hilo la utata ambalo kwa sasa hivi ni utata kati yao na Young Africans pamoja na mchezaji, na wameshindwa kupata suluhisho hapa nyumbani Tanzania, hivyo wamekwenda FIFA kutafuta suluhisho na kupeleka mkataba huo ambao kwa kiasi kikubwa ni kuweza kutafuta suluhisho, na sijajua ni kama kusababisha endelee kucheza pale Young Africans ama la. Utata wa mkataba wa Morrison na Young Africans umezidi kushika kasi mara baada ambako pia kila upande unavutia kwao. Morrison anasema mkataba wake na Young Africans ulikuwa ni miezi 6 tu na tayari umeisha, huko Young Africans wakisema ana mkataba hadi 2022. Akizungumza pia makamu mwenyekiti wa Young Africans Fredrick Mwakalebela amesema kuwa swala la Morrison na uongozi huo amelichukua ama limechukuliwa kwa uzito na ambalo ni jambo linalofanya wapeleke mkataba wao kwa mchezaji huyo CAF pamoja na FIFA. Tumepeleka mkataba wa Morrison CAF na FIFA, wao ndo wana mamlaka kwenye masuala ya michezo, hatufanyi mambo kwa kubahatisha, hivyo hilo swala lake ninaweza kusema kwamba sasa limepelekwa sehemu nzuri na hivyo tayari liko katika mamlaka ambazo zinahusika, nazungumzia pale FIFA pamoja na CAF, na ndio watakaokuja na maamuzi ya mwisho kuhusiana na swala hilo la Bernard Morrison. Ulisikia kuhusiana na swala lake pia la polisi kupelekwa Oysterbay, na licha kwamba lilimalizika ama aliachiwa huru, lakini bado lilikuwa ni swala pia lilotikisa mara baada ya swala lingine la yeye na Young Africans kudai kwamba hana mkataba wa miaka miwili na mkataba wake umemalizika tarehe 14 Julai 2020, na hivyo sasa ni mchezaji huru kwa mujibu wa Morrison. Na upande wa Young Africans wanadai wana mkataba naye mpaka mwaka 2022. Nani mkweli? Swala la polisi na jenyewe likoje? Taarifa yake sekeseke linaloendelea baina yake na Young Africans, lakini pia masuala ambayo yamemkumba lakini yamefikia katika hatua nyingine zaidi. Nyota huyo raia wa Ghana Bernard Morrison ameingia katika sekeseke jingine mara baada ya kukamatwa na kushikiliwa kwa muda na polisi wa kituo cha Oysterbay jijini Dar es Salaam, ambako Morrison alishikiliwa na polisi, ambako pia walimsimamisha wakati alikuwa kwenye gari lake alilokuwa amekodi, yani Uber, na kumwambia kwamba wamesikia harufu ya bangi kwenye gari hilo, kitu ambacho pia kwa polisi walistahili kuweza kufanya upekuzi na kudhibitisha ama kujidhibitishia kinachoendelea ama kudhihirisha kile ambacho walikisikia ama kujua ni nini ambacho harufu aliyoihisi inaweza kuendana na hicho ambacho kipo ama ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea katika kwenye gari hilo. Kwa mujibu pia wa mashuhuda wanaeleza kwamba Morrison akiwa na dereva wa Uber aliwaruhusu askari hao kuanza kupekua kama kweli wameona au wataona bangi, lakini haikuwa hivyo. Baadaye pia wakasema kwamba wanataka simu ya Morrison, jamaa akagoma kuitoa na kuangalia pia kwamba na akaacha kuwapa, na akisema hawezi kuwapa na wako tayari wampeleke polisi ama yuko tayari pia wampeleke polisi. Lakini basi akaibuka mzozo wa dereva wa Uber akaanza kuamua na akiwasisitiza kwamba kama wamehisi kuna bangi kwenye gari wakakagua na hawajaikuta, lakini kwa kiasi kikubwa ni kwamba na wala mteja wake huyo hakufanya hivyo kwenye gari lake na asingeweza kufanya hivyo kwa sababu Uber ni gari wanalopanda watu tofauti tofauti, na hivyo asingeweza kufanya kitendo hicho. Basi wale askari wakasisitiza walitaka simu ya Morrison na baadaye wakachukua wakisema ama wakamchukua wakisema wanampeleka kituo cha polisi cha Oysterbay, huku Morrison pia akisema watu wa Yanga ndio wamefanya vile. Ni moja kati ya vitu ambavyo chanzo hicho pia kinatueleza kwamba Morrison mwenyewe anasema kwamba Young Africans ndio ambao watakuwa wamefanya hilo jambo, ama watu wa Young Africans ndio watakuwa wamefanya hilo jambo kuweza kufikia katika hatua hizo. Watu wetu walifika katika kituo cha Oysterbay na kuelezwa pia na moja ya askari kwamba swala hilo halikuwa kubwa kiasi cha kufikia kuonekana ni kesi, kwa hiyo waliamua kumwachia. Juhudi za kumpata Morrison zilizaa matunda mchana, naye akakiri kwamba kutokea kwa tukio hilo na kueleza kwamba alishangazwa sana, lilikuwa njiani na kwenda bank ndio wakatokea na kusema vile. Utajiuliza gari ambayo vioo vimefungwa hata kama kuna harufu ya kitu gani, wewe nje utajuaje? Lakini mwisho walituachia na tukaelewana tu kwa Walioona nilichosema kilikuwa ni ukweli na walikuwa kazini, na hivyo ilibidi wafanye kile ambacho walistahili kuweza kukifanya. Utajiuliza kuhusiana na hali halisi kile kinachoendelea, lakini alipoulizwa kweli alihisi ni watu wa Young Africans, akasema unajua niko ugenini na ni kweli kabisa ni rahisi kuhisi hivyo hata kama ungekuwa wewe, lakini nafikiri yamepita na mimi naangalia mambo yangu. Kiungo huyo mwenye kasi ameingia kwenye mgogoro mkubwa sana na Young Africans mara baada ya kusema kwamba mkataba wa miaka miwili, kama ilivyoelezwa kwamba alikuwa na mkataba wa miaka miwili na klabu hiyo na uongozi wa klabu hiyo, lakini Morrison amekuwa akisisitiza kwamba mkataba wake ni wa miezi 6 ambao umeisha Julai 14, 2020 na sasa yeye ni mchezaji huru, jambo ambalo pia Young Africans wanaendelea kulipiga ama kulipinga pia na kuweza kulipiga vita na bado kusisitiza kwamba ni mali yao. Ni moja ya vitu ambavyo pia vimeingia kwenye mtazamo mkubwa, uchambuzi mkubwa pia wachambuzi hapa nchini Tanzania ambao wanazungumza kwenye radio tofauti tofauti na maeneo tofauti tofauti pia kuhusiana na jinsi na namna ambavyo sakata ile inaendelea kuchukua nafasi. Kumekuwa pia na taarifa kwamba anatakiwa na klabu ya Kuwait na nyingine pia ya Afrika ya Kusini, lakini taarifa nyingine zinaeleza kuwa amekuwa akinusanusa mitaa ya Msimbazi ambako anataka aongeze nguvu katika msimu ujao, huku pia ikielezwa tayari wameshamvalisha uzi huo wekundu wa Msimbazi Simba. Wao Simba wameendelea kuwa kimya katika hilo kipindi chote hichi ambacho pia dirisha la usajili limefunguliwa rasmi kwa siku hii ya leo, ambako tayari sasa mikakati mbalimbali itaanza na baadhi ya timu zitaanza sasa kutambulisha wachezaji. Tusubiri pia kuweza kuona kama wekundu hawa Msimbazi Simba watamtambulisha ama la, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa wameingia kwenye sekeseke, lakini pia kutajwa sana kwake, na kumekuwa moja ya vitu ambavyo pia vinasababisha moja ya misukosuko hii kuendelea kuwa na uzito zaidi kwa sababu ya kile kinachoendelea upande wa pili mara baada ya kutolewa kwa kiasi kikubwa alitolewa kwenye mchezo ule wa nusu finali dhidi yao, na walikuwa wanacheza na Simba, na baada ya kutolewa ama kufanyiwa substitution alikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao aliondoka moja kwa moja, kitendo ambacho kilitafasiriwa kwamba hakikuwa kizuri sana hasa kwake, lakini pia hata kwa afya kwa kiasi kikubwa ya soka, na hivyo kuondoka kwake huko ndo mpaka hii leo hajawahi kushuhudiwa tena akiwa na umoja wa Young Africans. Lakini mbadala wake ni kwamba amekuwa akishuhudiwa akiwa maeneo tofauti tofauti, ikiwemo kwenye vijiwe, lakini pia akifanya mazoezi katika maeneo ambayo sio rasmi ama sio sawa, na hivyo nadhani mambo yanakwenda tofauti mara baada ya dirisha la usajili la vilabu vya Ligi Kuu Tanzania Bara VPL, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili pia imefunguliwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2020 na litafungwa tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2020 saa 5:59 za usiku. Kumbuka hakutakuwa na ongezeko pia la muda kwa mujibu wa shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF. Mara baada ya kuweza kufungua pia imeweza kutoa hilo ama hiyo taarifa kwa kiasi kikubwa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi, na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kinaendelea kuchukua nafasi na kwa kiasi kikubwa kitakuwa katika mjadala mkubwa wa kuweza kuona jinsi na namna ambavyo timu zote zitakimbizana ndani ya muda huo, yani ndani ya mwezi huo huo mmoja wao wameshakamilisha mambo yao yote kwa maandalizi mazuri pia kuingia kwenye ligi kuu Tanzania Bara msimu 2021, lakini pia michuano ya kimataifa kwa timu ambazo zinashiriki ikiwemo Simba Sports Club. Na hivyo pia kuna wakati mzuri zaidi wa kuona nini na wakati gani wa kufanya nini pia ili kuweza kufikia katika mwafaka na kupata mustakabali wa kile kitakachochukua nafasi. Mara baada ya kuipata taarifa hiyo pia ambayo imeweza kutujuza kile kinachoendelea na kinachochukua nafasi kwa kiasi kikubwa kwenye ligi kuu Tanzania Bara na timu mbalimbali ambako zinaendelea kufanya marekebisho katika maeneo mbalimbali. Tumeona Young Africans washakwisha kuanza ambako amemtambulisha Zawadi Peter Mauya ambaye ametia saini mkataba wa miaka miwili kuweza kutumikia wananchi ama timu ya wananchi, nazungumzia Young Africans, na tayari kumekucha huko Jangwani ambako wananchi tayari wameweza kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri. Wajumbe wanauliza eti kwani wao na sie ni lini? Kwa kiasi kikubwa wao tayari na sie ni lini? Moja kati ya maswali ambayo yanaulizwa kwa kiasi kikubwa. Yako baadhi ya majina yanayotajwa ama usajili ambao unapamba moto zaidi. Ali Niyonzima anatajwa kutoa katika klabu ya Azam FC, Kimeta Duchu anatajwa kutoa katika klabu ya Simba akitokea Lipuli, Ramadhani Chalamanda anatajwa kutoa Young Africans kutoka Kagera, Kelvin Kijiri anatajwa kutokea KMC, anaweza kajiunga na Young Africans. Lakini ni moja ya mambo ambayo yanaendelea kwa sasa hivi na bado Taarifa hizi sasa tutazifahamu rasmi. Sasa hivi timu ambazo kwa zinasema tusubiri wakati wa usajili, usajili umefika sasa. Kwa hiyo nadhani wakati mwafaka, muda mwafaka na kile mlichotaka kukifanya ndio muda wake huu. Mtuambie sasa ni kina nani wanatoka wapi kwenda wapi. Tutafahamu kama Bernard Morrison ni kweli kwamba atatua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ama la. Ni moja ya vitu ambavyo utaweza kuvifahamu na kuvijua pia moja kwa moja kwa kiasi kikubwa, na vitakuwa kwenye mwendelezo mzuri na kwa kiasi kikubwa utaendelea kuwa katika mustakabali wa kuweza kufahamu kinachochukua nafasi, wachezaji gani watasajiliwa na mambo yatakwendaje pia. Hii moja kwa moja utaipata kupitia hapa Dream Online TV. Niko tayari kuweza kukuchambulia na kukufahamisha kuhusiana na yale yatakayochukua nafasi kwenye taarifa hizi mbalimbali. Na taarifa ambayo imetoka kwa upande wa TFF wanasema dirisha la usajili la klabu za ligi kuu yani VPL, ligi daraja la kwanza yani FDL, ligi daraja la pili SDL na ligi kuu ya wanawake WPL imefunguliwa Agosti 1 leo 2020. Klabu zitafanya usajili kwa muda wa mwezi mmoja ambako dirisha litafungwa Agosti 31 saa 5:59 usiku. Yeyote atakayekutana na changamoto kwenye mfumo wa usajili awasiliane na idara ya mashindano ya TFF. TFF inasisitiza kwamba hakutakuwa na muda wa ziada, ni vyema klabu zikakamilisha usajili wa uhamisho kwa wakati. Taarifa ikiwa inatolewa na ofisa habari wa mawasiliano TFF, namzungumzia Clifford Mario Ndimbo. Hii ni taarifa rasmi sasa kwamba tayari imefunguliwa na hivyo zile taarifa zote kuhusiana na usajili utakuwa unazipata hapa live kuhusu nani katua wapi, nani kaenda wapi, lakini nani yuko wapi pia kwa sasa hivi, nani katolewa wapi, na yale masuala pia ya nani katangazwa wapi lakini hajaweza kutua huko, kama ambavyo Awesu Awesu alitajwa sana kuhusu kujiunga na klabu ya Young Africans, lakini mwisho wa siku akajiunga na klabu ya Azam. Na kwa timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba tayari ikiwa kwenye mazoezi ya mwisho kabisa, mwisho mwisho katika uwanja wa shule ya St Mary's ikijiandaa na mchezo wa finali wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Namungo pia itakayochezwa Jumapili, yani kesho Agosti 2 katika uwanja wa Nelson Mandela. Kwa hiyo wanafanya mazoezi ya mwisho kuweza kuhakikisha kuwa wanacheza finali hiyo na kuweza kumfahamu bingwa mpya wa kombe la FA atakuwa nani, na baada ya hapo nadhani ndio watarudi sasa kuja kutangazia nani ule muda wao wa saa 7 waliofanya katika miaka iliyopita ama msimu uliopita tutaishuhudia tena, licha ya kwamba msimu huu wamedai kwamba hawatafanya usajili mkubwa sana, na hivyo watafanya usajili wa wachezaji wasiopungua 4 hadi 5 kwa ajili ya marekebisho na kuongeza nguvu katika kikosi chao, na hayo ni moja kati ya mambo ambayo tutayasubiri kwa kiasi kikubwa. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram yangu, tembelea Twitter pale kwa jina hilo hilo. Baada ya hapo tutakuwa tuna share vingi zaidi ambavyo vinaendelea kuchukua nafasi Tanzania. Labda tu nitambue uwepo wa wachache kati ya wale wengi ambao wameacha maoni yao pia kupitia hapa Dream Online TV. Nitambue uwepo pia wa Saidi Suleiman, nitambue uwepo wa Rahim Sterling, nitambue uwepo wa Elisha Mwiri, nitambue uwepo pia wa Kalamazoo Disco Sound, huyu anaitwa Juma Abdi, nitambue uwepo wa Octavian France, nitambue uwepo pia wa Pardon Sanga pamoja na Yunus Hussein kutokea Babati Manyara. Asante sana kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ambayo inaundwa na wadau mbalimbali, pia kutupa nguvu ya kuendelea kukujuza na kufahamisha taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Asante kwa kuendelea kuwa nasi, nikutakia wakati mwema kwenye taarifa zetu zote.